Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote tukaweza kujumuika mahala hapa. Siku zote nimekuwa nikisema mwanadamu yoyote anapoweka mipango yake kisha mipango ile ikaafikiana na mipango ya Allah, basi mwanadamu huwa anahisi fahari na huona amepata neema kubwa. Hivyo kile kitendo cha sisi kuweka mipango yetu kisha mipango hiyo ikaenda sambamba na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni neema kubwa kwetu sisi, na tunao wajibu wa kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa hii neema kubwa, japo kwa kufungua vinywa vyetu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kuyasema hayo, mimi takriban wiki mbili nilikuwa sipo katika jiji hili la Mwanza. Nilikwenda kikazi katika mji wa Ujiji, katika manispaa ya Kigoma mjini. Tulikwenda kwa ajili ya kongamano la kidawa pamoja na dua, na walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mji wa Kigoma mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Kwa wale ambao wana smartphone, sio wale wenye viswaswadu. Siku zote nimekuwa nakwambieni nunueni smartphone, ulimwengu umebadilika. Achaneni na mambo yale ya kizamani. Tengeneza kibubu, weka shilingi 5 5, itafika tu ile kiwango cha kununua smartphone. Sasa kwa wale ambao wana smartphone, ukiingia Zainab Online TV, yale makongamano yote yamerekodiwa. Umma ulikuwa mkubwa, watu walifurika, na kwa kweli Kigoma watu wanarogwa. Ukizitazama zile video utawaonea huruma namna wanavyoteseka. Leo hapa sisi walillahi alhamdu, operation zilizofanyika ni kubwa, na ndio maana leo unaweza ukasoma dua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata mmoja atakayepandisha. Na kama wapo Wawili, watatu, wanne, kuonyesha kwamba operesheni za dua zetu zinafanya kazi. Lakini kwa ndugu zetu wa Kigoma kwa kweli wamerogwa na wamerogeka. Na hata hivyo nilipoaga kwamba mimi ninaondoka, hawakutaka. Nikawaeleza ya kwamba kule kuna kituo na bila mimi kituo hakiwezi kwenda, naombeni muniachie nirejee. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulikwenda salama na tumefanya makongamano kwa salama, na walillahi alhamdu, mimi nimerejea. Lakini Sheikh Shabani Muhoro pamoja na Dr. Makoe na Ibrahim Mkongomani wao wamebaki wanaandikisha kisomo cha Ahlul Badri, na kama mwitikio utakuwa ni mzuri, ikifikia hatua ya kusoma Ahlul Badri nitakwenda, lakini kama mwitikio hautokuwa mzuri sitokwenda. Kwa hiyo mimi natarajia ripoti kutoka kwao. Lakini nimshukuru sana Samahat Sheikh Ramadhani, Sheikh Mtoto pamoja na baba yake. Nilipoondoka wao ndio waliokishika kituo hiki, wakawa wanaendesha program zote hapa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafanyie sahali katika mambo yao. Lakini pia nimshukuru sana Samahat Sheikh Luvanda kwa kuja kushirikiana pamoja na wao na kuendesha program mpaka siku ya leo, siku ya Jumapili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe lile analolitamani, amfanyie wepesi katika mambo yake. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu Sheikh Sharif Muhammad Al-Alawi. Kwa wale ambao tulikuwa naonera wanamfahamu, yeye asili yake ni kule Kenya, katika mji wa Lamu kule, anatokana na ukoo wa wale masharifu. Mimi ninatasharaf kupitia yeye kujumuika pamoja nasi siku hii ya leo, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kabuli na karama aliyomjalia iwe ni sababu ya kujibiwa dua yetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Pia niwashukuru wote wasaidizi wangu, Sheikh Ajmal, Sheikh Jadawi na Sheikh Abedi kwa kuendesha kituo hiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya kheri. Niliahidi kabla ya kuondoka kwamba nitakaporudi tutakuwa na program ya zinguo la mchele, na siku zote nimekuwa nikisema ukiona dua katika kituo hiki inarudiwa rudiwa, basi jua kwamba ina matokeo mazuri kwa watu. Na sisi ndio tunaopokea simu, na si kupokea simu tu, hata tunatumiwa message tunasoma. Shehe, tunaomba tufanyie zinguo la mchele kwa sababu lilionyesha maajabu. Na tunapozungumza lugha ya zinguo ni lugha ya Kiswahili tu, lakini maana yake ni ruqya. Ukisikia kisomo cha ruqya au visomo vya ruqya ndiyo zinguo. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazingua wajukuu wake Hasan na Husaini bil muawadhataini, kwa kutumia qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Alikuwa anawazingua kwa sura hizi mbili. Lakini kuna mtu anaweza asifahamu nini maana ya zinguo. Maana ya zinguo, unaweza ukazinguliwa upande wa maradhi, labda unaumwa na huenda umezunguka sana mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, umemaliza waganga na waganguzi, watumiao vitabu na mitishamba, lakini maradhi yako pale pale. Sasa unahitajika wewe ufanyiwe zinguo la maradhi ili upate kupona.
Na mimi naamini kwa yule atakayeshiriki zinguo hili la mchele, kasumbuliwa na maradhi, Allah atamponya. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia unaweza ukazinguliwa upande wa milango ya mali. Umekuwa unafanya juhudi kubwa kutafuta pesa, lakini kile unachokitia mkononi hakikidhi haja zako. Huenda ukibahatika kunywa chai asubuhi, hujui mchana utakula nini. Ukibahatika kula mchana, hujui usiku utakula nini. Wakati mwingine mchana unaweza ukapita hivi hivi na usiku unaweza ukapita hivi hivi. Kuna namna ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika riziki. Na miongoni mwa njia za kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hili zinguo la mchele tunalokwenda kulifanya. Mimi naamini kwa wale wenye matatizo katika milango yao ya mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuwafanyia wepesi. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini wapo wafanya biashara, wapo wanaouza maduka, wengine wanauza magenge, wengine wana migahawa, wengine ni machinga wanatembeza barabarani, lakini wallahi kumekuwa na ugumu katika biashara zao. Kuna haja ya kuzizingua biashara zao ili Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi. Wakati mwingine biashara zinazorota kwa sababu ya miguso ya kichawi. Huenda biashara zikazorota kwa sababu ya miguso ya kishaitani. Huenda biashara zikazorota kwa sababu ya hasadi pamoja na vijicho. Matatizo yote haya yanatakiwa yaondoshwe kwa zinguo la mchele. Mimi naamini kwa wafanya biashara, endapo watashiriki vizuri, endapo watashiriki vyema katika hili zinguo ambalo tunataraji kwenda kulifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia wepesi katika biashara zao. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini wapo ambao wanazitafuta ndoa kwa udi na uvumba. Sasa hivi anafanya tathmini, anajifanyia tathmini, ana umri wa miaka 30, 35, miaka 40, 45, anaelekea kwenye uzee. Alikuwa anakoga maji yanashuka, lakini sasa hivi ile mikunyanzi maji kidogo yanakuwa hayaendi moja kwa moja, kwa sababu uzee umegonga nini? Ndoa yeye anaisikia kwa jirani tu. Sasa huyu anatakiwa azinguliwe kwenye mlango wake wa ndoa apate kuolewa. Lakini wapo ambao wameolewa, lakini katika ndoa yao, katika maisha yao ya kila siku hawaachi kugombana, hawaachi kuzozana, hawaachi kufukuzana. Ndoa imekuwa ya mashaka mashaka. Hawa pia tunawaambia waelewe kwamba kuna kitu kinachoitwa sihru tafriqi, uchawi unaoweza kuleta farka baina ya mume na mke. Upo uchawi kama huo. Lakini kadhalika hawa mashaitani pia wana uwezo wa kuharibu ndoa, wana uwezo wa kusababisha ugomvi, mizozo katika ndoa zenu. Kuna haja ya watu kama hawa kufanyiwa zinguo la mchele ili waweze kuishi vizuri katika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, autiru ibadallah fa inna Allaha yuhibbul witra, fanyeni witri enyi waja wa Allah, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Yaani jambo lako lolote ukilifanya witri, jua kwamba umempendezesha nani? Umempendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata hizi sura saba ambazo zimeingia kwenye dua ya Saiful Qati'i zikawa kwa idadi ya witri, idadi ya saba. Lakini ndiyo idadi ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia sana. Tazameni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake.
Alipoziumba mbingu alizifanya zikawa ngapi? Mbona mtoi sauti? Alizifanya zikawa ngapi? Lakini alipoumba ardhi nazo akazifanya ngapi? Alipoyapasua mabahari akayafanya yakawa mangapi? Na hata haya mataifa haya mabara haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya kuwa ni saba. Hata wale atakaowakinga kwenye kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah, watakaokingwa watakuwa ni watu wangapi? Watu saba. Tazameni hii saba hii. Lakini hata ndugu zetu mahujaji wanapokwenda kule hija kwa ajili ya kuhiji, wameelekezwa waizunguke Al-Kaaba. Huwa wanaizunguka mara ngapi? Mara saba. Lakini kuna wakati wanatakiwa waende Safa warudi Marwa, waende tena Safa warudi Marwa. Wanatakiwa wafanye hivyo mara ngapi? Mara saba. Inafikia wakati wanakwenda Jamarat kwa ajili ya kumpiga sheitani, wanampiga kwa mawe mangapi? Saba. Hivi we hushtuki juu ya saba? Kwenye saba kuna nini? Ndio hizi sura saba za zinguo la mchele ambazo zimeungana na dua ya Saiful Qati'i tunayokwenda kufanya. Lakini tukiachilia mbali ibada za hija, itazame hii ibada ya swala hii. Inafikia wakati we unaambiwa usujudu. Kwenye kila rakaa unasujudu mara ngapi? Mara mbili. Lakini vile viungo vya kusujudia ni viungo vingapi? Ni viungo saba. Kwanza ni paji lako la uso, lakini pia unasujudia kwa mikono hii miwili na magoti yako mawili na haya matumbo ya vidole vyako vya miguu. Kwa hiyo ni viungo vingapi? Saba. Hebu tazama hawa watoto wetu hawa tunapowazaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwaamrishe kuswali wanapofikia umri wa miaka mingapi? Saba. Lakini tazama Surati al-Fatiha, ambapo hii Surati al-Fatiha Allah ameiita kuwa ni sab'ul mathani, na tunaisoma sisi tena, asema sab'ul mathani wal Qur'anil azim. Sasa hii wau litahsisi kwamba ni sab'ul mathani, lakini pamoja na kuwa ni sab'ul mathani sio eti iko nje ya Qur'ani. Sab'ul mathani ni sifa yake special, lakini pia ndiyo Qur'ani tukufu. Hii Surati al-Fatiha ina aya ngapi? Saba. Lakini itazame Suratu Yasin ina mubini ngapi? Saba. Kwenye saba kuna mambo, na hata sura zenye kumwokoa mtu kutokana na matatizo ziko ngapi? Saba. Zinaitwa sab'u munjiyati. Na hizi sura saba ambazo ni sab'u munjiyati ndizo zinazokwenda kusomwa siku ya dua ya zinguo la mchele, ambazo sura hizi zitaungana na dua ya Saiful Qati'i. Mnazijua hizo sura zenyewe eh? Hamzifahamu sura saba? Sura hizi ziko saba. Hapa nilikuwa nakuonyesheni umuhimu wa saba. Hizi sura mtakazosomewa nyinyi kwenye zinguo la mchele ziko saba. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin ila akhir. Ni moja katika zile sura saba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Imamu Hakim, Mtume anasema afdhalul Quran alhamdulillahi rabbil alamin. Qurani iliyokuwa bora ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ndio sura utakayosomewa wewe pia katika zinguo la mchele. Hiyo ni sura ya kwanza, sawa eh? Sura ya pili itakayosomwa ni suratu Yasin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli shay'in qalba, hakika kila kitu kina moyo.
Wa qalbul Qur'an suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni nini? Ni surati Yasini. Hiyo ni sura ya pili. Na sura ya tatu ni surati Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri. Sura ya nne ni surati al-Jumaa, na sura ya tano ni surati al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini sura ya sita ni surati Dukhan, na sura ya saba wasamai dhatil buruj. Sasa hizi sura haziko peke yake, isipokuwa zimeungana na dua inayoitwa Saiful Qati'i, panga lenye kukata. Tunakwenda kukata mizizi yote ya wachawi, tusemeni inshallah. Tunakwenda kuikata mizizi yote ya mashaitani, tusemeni inshallah. Lakini pia tunakwenda kukata mizizi ya hasadi pamoja na vijicho, tusemeni inshallah. Kwa hiyo wewe unayesumbuliwa na maradhi, wewe unaosumbuliwa na ugumu wa mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi, ugumu katika matendeano ya kazi baina yako wewe na jamii, jitahidi sana, Allah akikuwafikia ushiriki katika zinguo hili la mchele. Wangapi tuko tayari kushiriki? Wanyoshe mkono. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa nini unachotakiwa kujiandaa nacho? Jitahidi Allah akikuwafikia upate mita 1 ya kitambaa cheupe. Tuko tayari? Mita 1 ya kitambaa cheupe. Hiyo mita 1 ya kitambaa cheupe huwa inakatwa zile kamba pembeni. Zikishakatwa zile zinaunganishwa. Halafu unapima dhiraa 12. Utapima dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 10 na ngapi? 12. Pima kwa umakini, tutaonyeshana, tutaelekezana. Usizidishe wala kupunguza. Tena sio lazima nipime mimi. Maana unaweza ukasema shehe kapima alipunguza kiujanja. Unatakiwa upime wewe mwenyewe, tutakuelekeza. Uhakikishe kwamba ni kweli hizo dhiraa ziko 12. Kisha ukishapata zile dhiraa 12 umepima sawa sawa, hutakiwi kurudia tena kupima. Unakuja kupima baada ya dua ya zinguo. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima upate mita 1 ya kitambaa cheupe, kikatwe vizuri, ziunganishwe zile kamba, upime dhiraa 12. Lakini pia nusu kilo ya mchele ni shingapi sasa hivi? Shingapi? 700. Ah, mchele umepungua hivyo. Haya, unakuja na nusu kilo ya nini? Huo mchele ni kwa ajili ya kuzinguliwa wewe mwenyewe, sio kwa ajili ya kula mimi Abu Jadawi. Kwanza mimi silagi wali. Ni kwa ajili ya kuzinguliwa wewe mwenyewe. Tuko pamoja eh? Unakuja na nusu kilo hiyo. Na itakuwa ni ajabu mtu kama atakosa kuja na nusu kilo. Kwa sababu gani? Dua anafanyiwa bure. Sasa wewe 700 ya kununua nusu kilo ya mchele itakushinda wewe? Haiwezi kukushinda bana. Ndiyo faida ya kituo hiki. Sasa siku hiyo ya dua utaikunja kamba yako vizuri, kisha utanuia lile unalotaka wewe Mwenyezi Mungu akutekelezee. Kuuzingua mwili wako kutokana na maradhi, utanuia kuuzingua mwili wako kutokana na biashara, milango ya mali, milango ya ndoa, milango ya kazi na kadhalika. Umeshika ile kamba kwa mkono wako wa kulia, kisha baada ya hapo utaikalia katikati ya makalio. Tunaposema lazima uelewe hivyo. Kisha tukimaliza zoezi hilo la mlango wa kwanza, tutasoma mlango wa pili ambao ni surati Yasin itakayoambatana na dua ya Saiful Qati. Tukimaliza, vijana watakurushieni tena mchele ule. Tutakwenda hivyo mpaka mwisho. Tukimaliza ndio unapewa ruksa sasa. Nenda kaipime tena hiyo kamba yako, ni dhiraa hizo hizo 12 Au imepungua. Sasa kuna matokeo ya aina tatu. Unaweza ukapata mmoja katika hizi aina tatu za haya matokeo. Inaweza ile kamba ikapungua tena dhiraa moja nzima au dhiraa mbili. Sasa kwa wewe ambaye utaona matokeo hayo, jua kwamba umefanikiwa sana. Lakini kuna mtu mwingine ile kamba inaweza ikaongezeka kabisa. Jua kwamba huyu kama ni kufa ashakufa na kuoza. Lakini pia ukiona dalili hiyo usiogope, tuna namna ya kukushauri kupitia hili zinguo. Usiogope, madhali umefanyiwa zinguo, iko namna ya kukushauri ili mambo yaende sawa sawa. Lakini kuna mwingine kipimo kinaweza kikabaki hivyo hivyo, pia mtu huyu mambo yake si mazuri, lakini kwa sababu atakuwa amefanya zinguo, tutamshauri nini cha kufanya. Lakini aghlab, lakini mara nyingi karibia asilimia ya watu 70 wanaohudhuria kwenye dua, zile dhiraa 12 huwa zinafanya nini? Zinapungua. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote dhiraa 12 zipungue. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Zinguo hili ni muhimu sana, mnatakiwa mjiandae kwa ajili ya hili zinguo. Sasa zinguo hili linaambatana na dawa. Kwa wale ambao wanahitaji dawa na hawana uwezo siku hiyo ya zinguo, unahitaji dawa na hauna uwezo wa kununua dawa, maana kituo hiki kinasaidia wasiokuwa na uwezo pia. Jitahidi siku hiyo uwahi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 mwisho. Tutagawa pisi 200 bure, tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Hii dawa inaendana na zinguo la mchele, na nitakuja kuielezea kwenye dawa kuna nini humo mpaka inaendana na zinguo la mchele. Sasa ukija saa 3, ina maana unayo wewe shilingi 10,000 ya kununua dawa. Sasa hauna uwezo, wahi mapema, njoo upate namba yako pale dukani, njoo usubirie zinguo. Baada ya zinguo utagawiwa dawa yako, kwa sababu hiyo kamba ambayo imepungua au imebaki hivyo hivyo au imeongezeka, hiyo unakwenda kutia kwenye maji ya kuoga pamoja na dawa utakayopewa kwa ajili ya kukamilisha zinguo. Kwa hiyo sisi tunakusudia kuwapa watu dawa bure karibia wote, kwa sababu hapa tunazidi 200, hapa tunazidi 200. Kwa hiyo tunatarajia tuwape wote. Wewe ambaye utakayechelewa utanunua, hiyo iko nje ya uwezo wangu. Na ukichelewa usije kunibembeleza hapa, shehe, mimi nimechelewa, sina uwezo, tafadhali. Mnanijua kuwa mimi ni mkali. Umechelewa usinifuate. Wewe una 10,000 yako, utafanya nini? Utanunua. Kwa hiyo namba zitaanza kutolewa kuanzia saa 12. Mwisho wa kutoa namba za kuchukulia dawa ya bure itakuwa ni saa 2 kamili. Ukija saa 2 na dakika 5 huwezi kupewa hiyo dawa. Tutakayoigawa jamani, ndani yake kuna unga wa mchele, mchele ulionunuliwa kwenye duka linalouza sana, kwa sababu nia yetu sisi ni kuwazingua watu katika biashara yao, katika milango yao ya mali, naona, na katika kazi zao. Yaani uthaminiwe kama watu ambao kama lile duka lilivyothaminiwa. Kwa hiyo ni unga wa mchele ambao umechukuliwa kutoka kwenye duka linalouza sana, kumeingia kwenye hiyo dawa tutakayokupa sisi. Lakini pia ndani yake tumeweka sukari nyeupe ambayo imenunuliwa kutoka kwenye duka linalouza sana, duka lenye mzunguko, kwa sababu nia yetu na sisi tunataka wewe uwe na mzunguko, mzunguko kwenye milango ya mali, biashara, kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako. Lakini pia ndani yake tumeweka fusho linaloitwa marihi. Hili fusho limesagwa, ule unga wake umeingia humo, fusho la marihi. Lakini tumeweka dawa inayoitwa kisti, na yenyewe imeingia humo. Tumeweka ubani maka ambao ni grade 1, umeingia humo ubani maka. Lakini pia tumeweka dawa inayoitwa Fathul Jasadi kwa ajili ya kufungua mwili, tumeweka humo.
Hii Fathul Jasad hata kwa Kisukuma jina lake lipo, sisemi. Maana kuna watu ukiwatajia dawa wanaanza kudharau. Kwa hiyo ina maana hii Fathul Jasad hata kwa Kisukuma ipo. Sasa hatusemi. Lakini pia tumeweka dawa inayoitwa kitongoza watu. Kwa Kisukuma pia dawa hii ipo, hatusemi kwa sababu mnadogesha. Sasa dawa hii pisi mia ngapi tunazigawa? Bure, pisi 200 zinagawiwa bure kwa wale watakaowahi. Wewe ukichelewa utanunua. Dawa hii inaendana na zinguo hilo la mchele. Sasa zinguo hili la mchele hatutolifanya wiki ijayo. Ile wiki Jumapili ijayo ipite kwanza. Ile Jumapili itakayofuata ndiyo tutafanya zinguo letu la mchele. Kwa nini tunafanya baada ya hii Jumapili? Ili watu watangaziwe redioni, waje wengi, ili hata zile 200 kwanza zishambuliwe, wale wachelewaji wakose. Ndio maana tunatangaza kwanza redioni. Maana tukishatangaza redioni, wewe ukija kizembe kizembe huwezi kupata. Kwa hiyo baada ya Jumapili inayokuja, ile inayofuata ndiyo tutafanya zinguo hilo. Na baada ya zinguo tutafanya jamvi la Nabiullahi Suleimani, tusemeni inshallah. Ili jamvi Kigoma limewaeusha watu, limefanya mambo mazito, kwa sababu safari hii ninalifanya kwa staili nyingine, sio staili iliyozoeleka. Staili ninayoenda kufanya ni kama ile nilofanya Kigoma. Wewe ingia Zainab Online TV, tazama namna jamvi lilivyofanya maajabu. Na mimi nataraji hapa inshallah linakwenda kufanya maajabu. Semeni amin. Semeni tena amin. Kwa baada ya zinguo tutakuwa tuna jamvi. Baada ya jamvi moja kwa moja tunaenda kwenye dua yetu ya Ahlul Badri. Na dua ya Ahlul Badri ya mwaka huu sio ile ya mwaka uliopita. Nyinyi wenyewe mtaona muundo wake. Yaani wewe utaanza kupata mafanikio kabla hata ya dua ya Ahlul Badri. Yaani haujahudhuria ile dua ya Ahlul Badri, wewe unaanza kuyapata mafanikio huko nyumbani kwako. Kadiri siku zinavyokwenda tunaboresha mambo. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo inshallah baada ya kuyasema hayo, Sheikh Samahat Luvanda amekuandalieni Shajaratul Humara, ambapo alitangaza siku ya Ijumaa mtapata dawa za bure, na mmepata, ambazo hizi dawa za bure ndio zinakufungueni kwenda kuitumia Shajaratul Humara. Jamani, tusidharau kununua dawa, vinginevyo labda uwe una uwezo wa kununua dawa. Kama hauna uwezo hatuwezi kukulaumu, lakini Allah kama akakujalia wasa, nenda akachukue dawa. Mtume amehimiza sana tutumie dawa. Anasema tadawa ibadallah au tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha daa illa wada'a lahu dawa. Peaneni dawa enyi watu, enyi waja wa Allah. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa, Mwenyezi Mungu hakuweka tatizo isipokuwa ameliwekea nini? Ameliwekea dawa. Mwenyezi Mungu akujalia uwezo, nenda kachukue. Vinginevyo kama labda hauna uwezo, ukiwa hauna uwezo hatuwezi kukulaumu, lakini kama Allah amekujalia wasaa, nenda kachukue. Kwa inshallah tunatoa kama dakika 5 hivi za kwenda kuchukua dawa ili tuingie katika dua. Wallahu waliyut tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab.